Shangazi, shangazi, mimi naomba niishi hapa. Nikule nyumbani. Baba anaweza akaniua shangazi.
Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Oh, baba, mimi ni mwanao.
Vipi chama?
Safi mama.
Freshi.
Samahani shoga yangu, toka ufika hapo umekuwa ni mtu wa mawazo tu, tatizo nini?
Shoga yangu, na maumivu.
Maumivu gani?
Naumia vibaya mno. Nimetoka nyumbani kwangu, nimeenda mpaka kwa kina Nyau, lakini cha ajabu nilichokikuta, nimemkuta mwanamke anatoka na mwanaume wake ndani.
Mdao Nyau yuko wapi?
Mimi sijui, maana sikuwa na mawasiliano naye, sijampigia simu wala. Kwa hiyo mimi nilitoka tu zangu nyumbani nikaamua kwenda huko, ndo nikamkuta mwanamke na mwanaume wanatoka chumbani kwa kina Nyau.
Mimi kwangu naona kawaida tu.
Kawaida? Hivi ulishawahi kupenda wewe?
Yeah, nishawahi kupenda.
Unajua mapenzi kabisa?
Najua mapenzi kabisa jinsi anavyouma, najua. Ndio maana nikakwambia hivyo.
Itakuwa unatania kwenye mapenzi.
Hata sitanii, lakini mimi ninachokushauri wewe nenda kwa Nyau kakae naye kaongee naye tabia aache. Mimi ndio ninachokushauri.
Sawa. Nitaenda kuongea naye. Basi mimi nikuache.
Ah, sawa, karibu.
Ah, sawa, baadaye.
Haya.
Vipi kijana?
Niambie.
Mbona umepoa leo eh?
Naomba nichangamke vipi?
Ndio maana lazima uwe hivyo, maana naona ile umejaa nini vibunda Au sio?
kama kawaida yangu. Sinaga baya mwanangu.
Shajaa au sio?
Ah, mwanangu nishajaa, niko hapo nishamaliza. Unajua jamii samaki wangu anakuwa wazuri. Samaki naweka ndimu, naweka chumvi, naweka mafuta, ni mtu anaenda kuweka tu jikoni.
Au sio?
Yeah.
Sema sikiliza mwanangu, mimi hapa mimi sielewi, nikaushie 2000 mwanangu.
Ah, mwanangu 2000 sio kwamba hamna. 2000 ipo, sema nenda kuchukua mzigo. Mara kwanza nikabeba samaki nusu, sasa hivi naenda kujaza hivi. Unajua, nauliza beseni lote.
Maukwaju ndugu yangu, yaani una roho mbaya kama mwili wako ulivyo. Yaani wako ni nyuma 2000 wewe. Kwa hiyo utakoniambia wewe unatumia hela kwenda kununua samaki. Akati samaki unawatolea mtoni tunaacha kwenye beseni unaenda kuzungusha zungusha huko.
Ah.
Pale mtoni yani nachukua kwa sababu yani navuaga samaki mtoni pale nikiwa sina mzigo. Sawa, yani nikiwa kama leo hivi na hela nayo kutosha, mzigo baharini umetema, nenda kujaza. Mara kwanza nilikuwa naweka nusu kama hivi, sasa hivi nakujaza beseni, naenda kuwafungia na ng'ata hapa juu wawe wengi. Kwa sababu unajua samaki wangu mie samaki wangu hawalali, nikitoka saa 1 asubuhi mpaka saa 2 nishaamka. Sasa nikiwa na mzigo moja tano sawa isha rafiki yangu. Lakini sasa hivi baharini huko wapo wengi, naenda kukusanya sasa hivi, naenda kukusanya mzigo mama basi nilikuwa nabeba mwisho humu tena mpaka nikachora mstari, unaona mwisho humu. Sasa naenda kujaza hii beseni yangu. Wewe samaki wangu wewe wazuri baba. Baadaye hiyo.
Haya bwana, mnafiki wa kijioni kwetu.
Baba, baba, baba yangu mimi, baba
Yaani upendi amani hata kidogo.
Mimi ni mtoto wako wa
Sasa wewe unachomind nini hapa?
Napenda vitu.
kunisaa,
Una mind vitu vidogo, una mind nini sasa wewe?
Na mahindi vitu vidogo.
unanipenda kwa nini?
Unapoviona vile ni vitu vidogo kabisa.
Vitu yani kuna vitu vingine unakaa tunakaa tunaongea wenyewe tu. Lakini unapiga makelele mtaa mzima unasikia. Unachomind ni nini?
Yaani nakuja kwenye geto la mpenzi wangu nakutana na mwanamke kabisa? Eh?
Lakini kaa ukijua mimi na marafiki, eh? Rafiki yangu kaniazimisha geto, mimi nitakataa. Hivi ni vitu vidogo tu.
Marafiki.
Tunakufa tunaviacha hivi vitu mpenzi wangu.
Marafiki. Kabisa marafiki, unaazimisha chumba. Marafiki kabisa.
Lakini jua semeni, siku nikiwa sina hela naenda kwa marafiki ambao nimewazimisha geto, wananipa. Mimi nakustendia na kupigia simu nakuja tunakula tunafurahi. Lakini sasa kitu kidogo mimi ni wanyime kitu kidogo kama hiki. Tunakufa tunaviacha. Semeni bwana, muda mwingine unaacha utata bwana, sio lazima tunaniliu tu tugombane gombane tulombane lombane. Vitu vingine tunakaa tunaongea pembeni, vinaisha kidogo. Umetoka huko umekuja una hasira tu ya mtaa mzima unajua kama nimeazimisha geto.
Hivi kimfano ya Mungu mengi, umemwazimisha nini chumba rafiki yako? Kimfano imetokea tu emergency. Amepata dharura, labda amedondoka au amefariki. Unadhani utakuwa kwenye wakati gani mpenzi wangu? Kwa nini? Eh?
Basi haina shida. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Haina shida. Umenielewa?
Nimekuelewa, haina shida sana. Kwa hilo nimekuelewa, usiwaze. Kuanzia sasa hivi sitofanya kitu chochote. Yaani sitomwazimisha mtu yoyote. Sitofanya kitu chochote na sitomwazimisha mtu yoyote ili geto. Sasa hivi nitakuwa katika msimamo wa geto langu kwa sababu ni mpenzi wangu. Sasa nikisema nisimfuatishe mpenzi wangu na mpenzi marafiki inakuwa sio vizuri, lakini sasa unakuwa ukija mambo kama haya na pembeni tunaongea kitaratibu.
Na mahindi, lakini na mahindi ni kitu pointi kwamba ni mpenzi wangu, ni lazima niseme ambacho kitu ambacho kilichokuwa moyoni mwangu.
Najua.
Kwa hiyo ninyamaze tu kimya nikuchukulie tu unaingiza nini wanawake ndani unatoa.
Basi haina shida, haina shida.
Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa na shida. Na nina imani shida yangu unaweza kunisaidia.
Baba, baba, baba yangu mimi, baba
Bila shaka una ukaribu na Rukia.
Rukia? Wewe umemjuaje Rukia?
Sawa. Rukia ni binti ambaye najaribu kumfuatilia sana. Na nishajaribu kuongea naye si mara moja si mara mbili. Anakuwa ni mtu wa kukataa kuhusiana na mada ninayomwelekeza. Sasa ombi langu kwako, nilikuwa nahitaji ujaribu kuniweka na ukaribu naye.
Yaani unataka uwe karibu na Rukia kivipi?
Mimi nina imani Rukia wewe ni rafiki yake wa karibu sana, itakuwa ni wepesi kukukubalia.
Sawa. Mimi nitajaribu kwa upande wangu. Nikishindwa basi.
Swala la basi hapana. Fanya unavyojua.
Aya, sawa, nitajaribu.
Baba, baba, baba yangu mimi, baba Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini?
Sasa vipele tu ovyo.
Mapenzi bwana raha yake kweli kweli yani. Shida zote hizi ningekuwa sina mwanamke zingetatukaje?
Kwa ndio hivyo bwana, tafuta rodi center pale ka frame. Mimi nitajichanga changa, nitajua nitafanyaje. Nitakufungulia hata kisaluni unauzia mpenzi wangu, usiwaze. Kila kitu kitatimia, yani kila kitu kitatimia. Usiwaze mpenzi wangu.
Mambo. Poa za wewe?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Niambie.
Fresh naona.
Nipo na shemeji yako. Naelekea nyumbani, naye anaenda nyumbani kwake.
Shi mambo.
Poa, mzima?
Mzima sio?
Mimi niko fresh.
Aya, baadaye.
Haya.
Na usiku unaninyatia. Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, usiku unaninyatia. Oh, BIKRA, oh, BIKRA, BIKRA, oh, BIKRA, BIKRA, oh, BIKRA, ananitaka baba yangu. Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Oh, baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini? Oh, nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, na usiku unaninyatia.